E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zailisa ameweza kumjibu Haji Manara kwa kila ambacho Haji Manara bwana kaweza kumshutumu kwacho Zailisa kuwa kuna voice ambazo Mange Kimambi aliziposti, alivujisha siku ya jana za Haji Manara akimsema bosi wake GSM kwa kuvujisha siri zake mbalimbali, lakini pia akimsema Alikiba, akimsema Diamond, akimsema Ruby, akimsema Salah na watu wengine wengi. Sasa Haji Manara akasema zile voice kumbe alikuwa yeye anazungumza, yuko pale nyumbani kwake na simu na jamaa fulani, ambapo kumbe Zailisa bwana alikuwa kwa pembeni anamrekodi, kitu ambacho Haji Manara anasema Zailisa kumbe alikuwa ni adui ambaye alikuwa Haji Manara anaishi naye nyumba moja. Sasa anasema sasa hivi Zailisa bwana kwa mujibu wa Haji Manara ni kuwa Zailisa ameuza zile voice ili aweze kupata pesa ya kodi. Zailisa amekuja hapa kumjibu Haji Manara kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo Zailisa bwana ameposti hapa jumbe 6 zote akimwandikia Haji Manara. Ujumbe wake wa kwanza anasema kwamba kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa lilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefikia huo umri, una ndoa 6 na mahusiano yasokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Anasema unavyosema mimi ndo nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi. Allah akibaru. Mbona simple tu, teknolojia imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile. Tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani. Hebu sitaki kunitia ubaya mpya. Mara hivi mara vile, sitaki kwa kweli. Yaani unavoiongelea hiyo talaka azifu nilikuwa nataka sana hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi. Kutu ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa. Na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Hebu niache basi kaka. Kama nimeondoka na figo yako, anasema kwamba kama nimeondoka na figo yako, kwani kitu gani? Kitu gani kwani? Sihusiki na hizo voice kukurekodi mimi. Alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya sana mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wanakuchukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Watu wengi walianza kunichukia. Hebu jifunze kuishi na watu. Umri wako unaenda mzee, ushaenda umri wako. Anasema wewe kila mtu kwako ni mbaya, kila mtu ugombane naye tu. Anasema jitafakari, nilikuwa bize kuhudumia wageni. Hata hiko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme eti Zailisa mimi ndo nilikurekodi. So maana yake kumbe Manara ana kibunge chake ambacho waga anakiita, wanakaa wote pale nyumbani na kuanza kuwasema watu. Sasa anasema kwamba hata iko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu nilikuwa naingia na kutoka. So Zailisa pia alikuwa ni miongoni mwao, lakini alikuwa anaingia na kutoka kwa mujibu wa maelezo yake. Anasema leo hii kwenye kikao cha zaidi ya watu 20 uje useme eti Zailisa mimi ndiye niliye kurekodi. Tafadhali bwana, mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema wewe, si ungechanganyikiwa kabisa? Mbona hayo watu walioyasikia ni madogo sana, nayajua mangapi mimi? Hivi niamue kabisa kuuza habari zako wewe, si utakimbia nchi wewe? Mbona pale hujaropoka? Anasema haya, Tuseme mimi ndo nilikurekodi nalo kutuma useme watu ni nani tena? Ulivyo huna uoga wala hisani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo. Anasema case closed. Naomba kila mtu aendelee na maisha yake tafadhali, tusitafutiane, tusitafutane tafutane. Anasema umezidi bwana, na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisilibia, wanakurudisha huku. Anasema kwamba umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila kona, kazi na umri, kwamba kazi na umri bwana. Alafu akaweka emoji za kusikitika. Akamalizia kwa kusema kwamba enough is enough, na uache kujipa utukufu na umungu mtu, kwamba kila anayetoka kwenye maisha yako basi maisha yake ndo yameisha. Wewe sio Mungu mgawa riziki baba, maisha lazima yaendelee, jikaze, sio kwa ubaya. So huyo ni Zailisa, na kwenye comment section huyo akaja akasema, Zailisa safi mdogo wangu, umejibu kwamba umejibu nao nitaamka kwa amani, maana siku hiyo tulikuwa wengi waya kuhisi wewe mtu ambaye ulikuwa bize kukarimu wageni wake. Mzee mshamba sana huyo, bora ulitoka kwake mdogo wangu, yaani jinamizi limekuondokea. Zailisa amka mdogo wangu. By the way, huyu anaitwa Umi Dalali. So naye anadai kwamba alikuwepo kwenye kikao. Zailisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yani kanikalia kooni kweli kweli. Mungu akusimamia jamani Zailisa, ujue wanaume wakiona umeachana na kwamba ujue wanaume wakiona umeachana naye na upo kimya, mabalaa yakimkuta anaanza kuhaha. Hajui kuwa Mungu huwa analipa na hachelewi. Kikubwa ni kusali na kumwamini Mungu tu, ashughulike naye. Zailisa akaja akasema amen.